Naongea kuhusu Gaucho. Sikatai Gaucho kupewa kazi, lakini ningependa kuwa wakati tunapopeana kazi tupatie mtu kazi kufuatana na uwezo wake. Kuna kitu kinaitwa moral detachment. Moral detachment inatokana na uko na wafanyikazi ambao wako qualified, wanaweza sit on that board, lakini unaenda unawaletea an illiterate person aje aongoze illiterate mind. That is what we call war yenye governor wa Nairobi amecreate. That's why mimi nilikuwa nasema ni vizuri Gaucho angepewa kazi, lakini apewe kazi yenye inatoshana na kazi yenye amekuwa akifanya yenye tumekuwa tukijua kama ugunizi. So anaweza pewa ubouncer, hata akitaka awe bouncer ya Sakaja, it is okay, lakini usiende uwekwe ama uwekwe kwa board ya yani kufuatana na your level of education uwezani. Hiyo ni kama kitu cha kwanza. In fact tunajaribu kusema ni kuwa tunadharau masomo. Sasa mbona watu wasome ikiwa unaweza ukotwa kwa nasari huko na uende ukae kwa board? Hapo kwanza wale madaktari wenye wako pale, wale nurses, mtu amekaa 7 good years aking'ang'ana na kujua anatomy inakaa aje ndio upasue mtu ndio ufanye vitu gani. Huyo mtu amekaa hapo for 7 good years, unaenda unamletea mtu mwenye I don't know, Gaucho amefika darasa ngapi ama ni high school? So hata ana education level yake iko chini. Sisemi ni vibaya amepata kazi, kila mtu anatafuta kazi, lakini mi ningesema ni vizuri mtu apewe kazi kufatana na uwezo wake.